Zimetengeneza roundabout kwa nyumba yako, mende zikatengeneza roundabout kwa nyumba yako, halafu kunguni zinashangilia game usiku, unanyonywa damu mpaka unaamka usiku unaanza kusema fire. Ni kwa sababu kile umekosa ni madhabahu na umekosa baba wa kiroho wa kukutamkia maneno, wa kuondolea yale maneno yaliyonenwa. Hiyo ndiyo shida inakusumbua wewe.
Who is your spiritual father? Baba wako wa kiroho ni nani? Eh? Ni wewe? Ai. Who is your spiritual father? Baba wa kiroho, yule anakulea mambo ya kiroho.
Pastor Davis.
Mwisho ulitoa fungu la 10 lini kwake? Huyo sio baba yako, wewe ni mwizi.
Ni ukweli, wacha nikuambie jambo moja. Kile kama huyu jamaa nimeona ametoa fungu la 10, huyu amejiunganisha na roho ya baba. Kwa hiyo Apostle Mwaluma, maana namjua ni mtu wa Mungu, huyu ametoa fungu la 10 akapeana, si pesa zinatafutwa, lakini amejiunganisha katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hata katikati ya wiki Apostle akiomba hapa kwa ofisi na huyo jamaa ako shansu, hiyo maombi itamsaidia, maana katika ulimwengu wa kiroho wameunganika.
Yes.
Katika ulimwengu wa kiroho they are connected.
Lakini kanisa yetu ni nani? Glorious Center. Sawa, sikatai. Lakini unakuja Sunday hii, unakaa Sunday zingine ngapi? Ukikutana na mchungaji anakuuliza, kwa nini huko umekuja kanisa? Unamwambia hujavaa nguo, na saa hiyo uko na nguo, na saa hiyo umevaa nguo.
Mwingine unaona ndio huyu anakuja kanisani saa 6 na anakanyaga hivi kama statue. Anakuja kanisani saa 6, halafu anaingia hivi, anachungulia mlango hivi, anachungulia hivi, halafu anaingia na anaanza kukaa, anaanza kujifanya anaomba. Hakuna maombi hapo wewe. Mombasa hakuna mchungaji au mjui. Umeombewa kila mahali mpaka umeenda kwa tunyumba twa matope hivi, ukakaa hapo ukaanza kutolewa unabii, na wewe mwenyewe hauna baba wa kiroho. Kile unahitaji ni madhabahu yako yatakao kutetea, na uwe na baba atakaye kutetea katika ulimwengu wa kiroho.
Hiyo ndio umekosa wewe. Kabla nivunje nyungu, hiyo ndio umekosa. Unasikia? Unisalimie hapo kwa na useme amen. Uliza mwenzako baba yako wa kiroho ni nani? Anakuambia baba yake. Baba yako hakuwa anajua kanisa, wacha uongo. Baba yako alikuwa mganga.
Alikuwa mganga.
Wacha niwaambie story. Apostle,
mimi nilitesekea Nairobi. Nilikuwa nakaa nyumba ya elfu ngapi? Nilikaa hiyo nyumba ya 3,000, ilikuwa inafungwa kila mwezi. Mpaka mwenyewe akaniuliza, kwani huyo Mungu wako unaombanga na wewe ni pastor, ako wapi? Siku moja nikadaiwa nyumba mpaka nikapitisha tarehe 15 zikielekea huko 20. Na kwa sababu ilikuwa first floor, unajua Nairobi ni ghorofa. Sasa mwenyewe alikuwa anakaa ground. Hiyo nyumba ilikuwa sheitani. Maana saa zote unalipa nyumba unakutana mwenyewe. Halafu asubuhi, jioni halafu. Sasa nikaanza kutime, maana walikuwa wanalala saa 5. Ninakuja pole pole, ninakanyanga kibanda kingine ya mama ya mboga, ninakanyanga hapo, napitia hapo juu kwa balcony. Nakimbia naenda nafungua nyumba nakaa. Asubuhi kabla hawajaamuka, ninachukua kifuli ninaweka kwa nyumba nikiwa ndani. Mwenyewe anakuja anashikashika, na mimi ni pastor saa hiyo, anakuja anashikashika mwenyewe. Anauliza huyu jamaa kwani alihama? Mimi nalala hapo, nimeweka simu silent. Isipigwe, shetani anaweza pitia kwa simu.
Ninalala hapo. Siku moja kikaumana. Sema ambie mwenzako kikaumana. Nikiwa nimeweka kifuli yangu ya tricycle, mwenyewe akashikashika, akasema huyu jamaa amenizoea, wacha nifunge nyumba. Akaenda akakuja na kifuli ile inaekangwa kwa kampuni industrial area. Akakuja akijaribu kufunga hivi, nikamwambia kwa jina la Yesu niko hapa, usifunge. Ya, kwa jina la Yesu niko hapa. Akaniambia wewe umenizoea ama kwa hiyo nyumba. Nilikuwa nahangaika nateseka, navaa kiatu. Kiatu nilikuwa kunanyesha, unavaa socks. Hapa juu kiatu inakaa ni mpya, lakini huko chini inapitia maji, socks iko na matope. Unakuja unahubiria watu Yesu anaokoa. Ukisema shetani toka, shetani anakuambia unasema nitoke na socks yako.